Kisaikolojia. Sasa twende kwenye huu ukatili wa kisaikolojia ni nini kwanza? Ukatili wa kisaikolojia ni namna ambavyo mtu anafanyiwa ukatili, lakini aina hiyo ya ukatili kuzitofautisha na aina nyingine za ukatili zenyewe zimejikita kwenye tunasema emotional manipulation, yani mtu anakufanyia, kwa Kiswahili cha kisasa tungesema ni mtu anacheza na hisia zako.
Oh.
Emotional manipulation, anazichezea. Lakini hapo kidogo sikuitika kwamba bila mtu kujua, anaweza akawa anajua lakini hawezi kujua labda madhara anayoyatengeneza. Kwa mfano hapa tulikuwa tunajadili kabla labda ya kipindi kuwa hewani namna ambavyo wanaume wapo sijui nini. Mfano kwenye mahusiano huwa sana kuna hiyo emotional manipulation. Mtu anacheza na hisia zako, anakuonyesha kama vile anakupenda lakini hakupendi, anakuonyesha vimatendo fulani lakini kumbe hata hayuko hivyo. Yeah. Na kwa sababu kwa mfano kwenye mahusiano wanawake we are too emotional, yani sisi ndo athari tulionayo, yani namna tulivyoumbwa. Kwa hiyo mtu akikuonyesha upendo, Kiswahili cha kisasa unasema unajaa, yani mwenyewe unajiaminisha, kumbe mwenzio anakumanipulate, kumbe anakuchezea. Kwa hiyo mchezeo wa kihisia hiyo ni ukatili, au ni abuse, psychological abuse, anakuabuse. Lakini pia maneno makali, verbal attacks. Mtu anaweza akakwambia maneno mabaya. Watu wako kwenye ndoa, watu wako kwenye mahusiano, lakini wanapeana maneno makali, yani anakuataki kwa maneno mabaya, labda na wewe nao mzuri mzuri ulikuwa zamani bwana. Umeona ile inakuabuse, yani ile ni ukatili wa kisaikolojia. Na mwanamke ukipewa vitu kama hivyo vinavyohusu labda mwili wako, akakusemea vibaya mwili wako, wanawake huwa tunajisikia vibaya. Kwa hiyo hiyo nayo ni aina ya ukatili wa kisaikolojia. Lakini pia kuna hizi tunasema controlling behaviors. Unakuta labda mtu kwenye mahusiano au mtu na mtoto wake, lakini control yani imezidi, yani mtu anapewa sheria kali, labda mtu labda kazini mnatokaga saa ngapi? Labda saa 10. Mtu labda anakaa labda Bunju, anakuambia ni mimi ninakupa, yani ikifika saa 11 kamili uwe umefika nyumbani. Umeona, hizo ni sheria. Na mwingine labda ukichelewa labda hata robo saa inakuwa kwako ni kesi. Kwa hiyo ile namna unavyojihisi kutokana na ile controlling behaviors, zile tabia za kucontrol zilizopitiliza zinaleta, yani zinasababisha ile tunasema psychological abuse, ukatili wa kisaikolojia.
Ukatili wa kisaikolojia.
Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo mtu anaweza akawa psychologically abused kwa maneno, kuchezewa hisia, umeona, na aina fulani ya kukontroliwa. Hata watoto wetu sometimes wazazi tunakuwa too protective, yani unamdhibiti mno mtoto bila hata kuangalia umri wake. Hapo tunamwathiri pia kisaikolojia.
Bila kuangalia umri wake unamaanisha nini?
Unajua, nijitolee labda mfano mimi. Sisi wazazi hasa wa kizazi hiki, wazazi wa kizazi hiki, mfano usianze kucheza mali fulani, usianze kucheza na fulani, hiyo ni tatizo, kwa sababu mtoto kulingana na umri wake, kwa mfano mtoto anapofika miaka 5 anapaswa a socialize. Yani katika, nimesema makuzi yana domains mbalimbali, yana dimensions mbalimbali.
Ndio.
Hata makuzi ya kijamii mtoto lazima ayapate, na tunaamini kwamba wanasaikolojia anapofika miaka 5 pale lazima aanze kukua kijamii, aweze kuhusiana na watu, lakini bado unamtreat kama na miaka 2. Kweli mtoto wa miaka 2 ni lazima awe ndani, asocialize na ile familia tu labda kutokana na ule umri, lakini kadiri anavyokuwa lazima atengeneze marafiki. Miaka 5 mtoto anaanza kutengeneza marafiki, bondi ya marafiki, atapenda atoke aende kwa marafiki, lakini bado tunawa control.
Ndio.
Kwa namna ile tunawaathiri kisaikolojia.
Okay.
Yes.
Ukizungumzia hilo hilo, tuende katika mfano hai kabisa, right? Mimi kama mzazi na mtoto ambaye saizi ana miaka 5, si ndio?
Ndiyo.
Lakini pia kuna hali hii ambayo ni inayoendelea katika engo mbili. Achana na hii hali ya kuwateka watoto sana, lakini pia kuna engo ya kitabia na kimaadili. Tunaona kabisa kwamba kuna baadhi ya tabia na maadili Mzazi naona haitakiwi mwanangu usocialize na watu wa design ile, kwa sababu I know naiona kesho yako inaweza ikaja kuwa shida sana huko baadaye. Nikimguide na nikimzuia mwanangu wa miaka hiyo, nakosea, namfanyia ukatili wa kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Hapana, sio kwamba unakosea. Guidance katika makuzi ni kitu cha muhimu. Kumguide mtoto wako ni kitu cha muhimu. Kumlinda mtoto wako ni kitu cha muhimu. Okay, kama kwa mfano unakaa kwenye mazingira ambayo unayadhani sio sahihi kwa makuzi ya mtoto wako, je, una alternative? Sababu mtoto lazima acheze. Je, una mbadala wa kuhakikisha mtoto wako anacheza? Unajua unaweza ukachukulia kucheza kama tu ni kujifurahisha, lakini kwenye makuzi ya mtoto ina impact. Watoto ambao wanafungiwa ndani wana athari kisaikolojia na kijamii. Kwa hiyo kama unaona mazingira labda ya nyumbani kwako hayako mazuri kwa ajili ya kumwachilia mtoto wako, basi tafuta mbadala ili mradi mtoto wako acheze. Ili mradi mtoto wako acheze. Lakini pia kama labda mbadala unakuwa ni mgumu, kaa, toka nje wanapocheza, kaa monitor mtoto wako akicheza. Umeona?
Okay.
Lakini asifungiwe ndani. Ule ni ukatili wa kisaikolojia pia.
Ambao sisi wazazi tulikuwa hatujui.
Hatujui, unaona kama ndio malezi.
Unamlinda, unamlinda.
Unampenda, unamlinda.
Unampenda lakini unamwathiri yule mtoto.
Yeah. Okay.
Matokeo yake ukubwani. Alafu hizi stage zikishapita, kuna mtaalamu anaitwa Sigmund Freud. Sigmund Freud anaamini kwamba kitu fulani kama ulipaswa kukipata kwenye umri fulani, kikishapita lazima utafanya kwenye saikolojia kitu tunachoita fixation. Lazima utakilipiza uko ukubwani. Sasa fikiri mtoto alipaswa ajifunze kitu akiwa na miaka 5 cha kumsaidia kwenye kisaikolojia yake ya makuzi, lakini hakukipata hicho kitu. Lakini ujue lazima atakuja kufanya fixation kwenye utu uzima. Ndio maana tunaona watu wazima wengi wanafanya vitu vya kitoto, lazima afanye fixation.
Vya ajabu.
Yeah.
Sasa shanga mbona huyu mwanaume kazi yake kususasusa kidogo hataki anakununia.
Umeona eh?
Kumbe
Udogoni alikuwa susi.
Unamkuta babu ni anacheza ile achu kucha achu afu fresh, yani hana hata noma.
hata jamani kucheza ni kipaji.
Sawa
Ninakitea.
Kuna umri fulani utakiwa ucheze mbele za watu.
ndio. Umri
Ndio, eti au tunadanganya mtaalamu?
Jamani.
Kweli.
Kucheza wachukucha na utu uzima nayo kesi.
Kuna umri.
Jamii mtupumzishe.
Lakini pia kuna ile hali pia ya unamkuta lishangazi au mzee smart, wale wazee lakini wanatembea na watoto wa miaka 18, 16, 17, na yenyewe pia I think yuko katika
Oh yeah. That one I agree.
Haya kucheza
fixation.
Haya kucheza aka.
kwa sababu huyu Kauli
Mimi napenda kucheza.
Unajua mfano Nyota umesema kuhusu aina hiyo ya wazee.
alicheza
Oh yeah.
Yeah.
Hiyo na yenyewe ni fixation.
hivyo. Kwa hiyo tusiwalaumu.
Naomba tukupe nafasi ya kuja kuielezea vizuri. Kwa sababu
Sawa.
Usiwalaumu,
Yeah.
unashangaa, yaani huyu mama
sijapenda.
Ndo namuuliza yani kwamba kwa tusiwalaumu.
mtu mzima anatokaje na kijana mdogo?
Anacheza, au anacheza nakwambia mbele za watu shughuli nakwambia.
Au jamani, mimi kucheza nimekataa, lakini
Sasa mtaalamu kashasema fixation.
unashangaa baba mtu mzima unatokaje na binti wa miaka, tena wengine mpaka anaoa lakini yeye ana miaka 70. Anaenda kuoa binti wa miaka sijui 18, sawa na mjukuu wake. Kumbe
Ni tatizo la kisaikolojia.
Fixation.
tutakuja kuzungumza vizuri.
92.1, 92.1.
Africa Radio.
EastAfricaRadio, Mwanza. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi. Tunakurudisha nyuma. Hizi ndio zile kali toka enzi hizo, enzi hizo, enzi hizo.
I've been watching you, watching me, and I know you want it.
Tunaweka ngoma juu ya ngoma zote kali za kitambo zinachapwa hapa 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 na DJ 45 King.
EastAfricaRadio.
Sunday Soul, Jumapili hii kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12. Usikose.
The feeling of good music.
Chanjiwa ananipaga vitamu mwenzenu mpaka napaliwa. Aloniumiza roho, samona naomba po, jamani anaomba po.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Ongeza bando.
Tutaendelea.
Oh yeah.
Na Esther Katende hapa ni msaikolojia.
Oh yeah. Ndio. Na ni mwalimu pia wa chuo kikuu cha Kairuki pale.
Yes, kabisa.
Mimi nataka niwape burudani kwanza. Always burudani hapa ndio mahala pake. Just imagine.
Wewe mwenyewe burudani.
Unaipendaga hii? Ewa, ndio. Lakini pia burudani hauwezi ukaipata kama hauna Azam TV. Moja tu. Tunaendelea kuhakikisha kwamba haubanduki kwenye TV yako, kwani kupitia chaneli zetu bwana tunakuletea burudani mbalimbali. Rita alizungumzia ile tamthilia ya Legacy.
Legacy.
Basi ile bwana inapatikana Azam 1 pale. Lakini pia Azam 1 kuna tamthilia kama Brave and Beautiful, lakini pia Azam 1 hapo hapo kuna tamthilia ambayo inaitwa The Good Doctor. Hatujawaacha. Kwa wale wanaopenda tamthilia za kutafsiriwa bwana, kupitia Azam 2 utafurahia sana tamthilia kama Karma, lakini pia kuna Golden Boy, kuna kina Ferret humo ndani humo, sio mchezo.
Hatari.
Tamthilia haishi visa ile. Haya, kuna Alpaslan pia. Lakini pia wale wa tamthilia za nyumbani, sinema zetu kuna burudani, kuna tamthilia kama Bunji. Bunji unajua ni moja kati ya tamthilia ambayo imechezewa jijini Mbeya tu.
Yes.
Ina viwango fulani hivi vya lami, viwango vya standard gauge, viwango sio vya helikopta, vya ndege.
Tena barabara yenyewe ni ile ya Mbeya ile.
Standard gauge ile.
Ile barabara ya Mbeya.
Ndio. Lakini pia kuna tamthilia kama Connection iko pale. Tarehe 28 ya Julai kutakuwa kuna soka. Hapa Tanzania, mabingwa wa soka Tanzania Yanga Soka Club watakuwa nchini Afrika ya Kusini wakishiriki kwanza kombe la Toyota, ambapo wakicheza na timu ambayo inaitwa Kaizer Chiefs. I know you know, najua unajua.
Watapigwa.
Ni mwendo wa kiding ding dang, watulia umekaa pale.
Wewe kile cha ile
Okay, basi kwenye mic wakusikie.
Kilichotokea Jumapili ile. Na jana.
Mimi
Hamna kitu.
Sichangii juu ya hilo kwa sababu mpira ni dakika 90.
Lakini ndio hata kama dakika 90.
Kinachotaka ni shangae mimi hapa bwana, kocha Nabi ameshawahi kuwa kocha wa Yanga. Hasa kinyago ambacho Nabi kakichonga mwenyewe kitamtisha. Ndicho anachokizungumzia hapa Yusta.
Sidhani.
Kipigo kiko pale pale. Iwe. Aha. Lakini pia mtanange huu utaruka mubashara kama live pale Azam Sports 1 HD kuanzia saa 10 za jioni. Vicheko ambavyo tulikuwa navyo hapa utavipata zaidi pale Cheka Plus TV, ambapo ni channel ya comedy pale Azam TV, ambapo katika channel namba 414. Kwa burudani hizi na nyingine nyingi, lipia mapema kabisa kifurushi cha kisimbuzi chako. Kwa haya yote tunasema kwamba Azam TV
Hatubanduki ngo,
tunachomokaje kwa mfano? Azam TV,
burudani kwa wote.
98.6
East Africa Radio.
EastAfricaRadio Mtwara. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu East Africa Radio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784729878.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Ongeza bando, ongeza bando.
Mnatunza hela, unajua zitakuja kunisaidia uzeeni. Tunza afya itakusaidia uzeeni zaidi.
Wewe ukikosewa na mume wako, hata mama yake usimwambie.
Kuna mahali upate ushauri, kuna mahali ujisikilize wewe mwenyewe.
Ongeza bando, ongeza bando.
Tuko na Esther Katende.
Oh yeah.
Anatupa elimu ya kutosha kuhusiana na masuala ya ukatili wa kisaikolojia unavyoweza kusababisha hali ya kutokujiamini.
Ndiyo. Kutokujiamini.
Ameanzia mbali kidogo, sio kwa labda Yes, amejenga msingi na Yes.
Amejenga msingi. kukupa athari. Utambue, kwa sababu unajua mtu anaweza akaeleza kwamba ukifanywa hivi ukifanywa hivi, alafu akasahau msingi. Alafu leo kuna mtu ajiamini kumbe kwa sababu ya malezi na makuzi ambayo ameyapata. Ila nimejisi kama nina hatia. Mtaalamu utanisaidia. Hivi nilipomwambia Idi amekaa kiburudani, sijamfanyia kweli ukatili wa kisaikolojia?
Ni kweli nimejisikia vibaya, nimeshindwa kujiamini hapa kisaikolojia.
Muongo. Lakini kuna muonekano wa mtu ukimwona unaona kweli amekaa, yani Edi.
Nimeshindwa kujiamini kiasi ya kwamba
Unajua wala hujamfanyia vibaya kwa sababu
Sijamfanyia vibaya.
ndio.
sio kitu hasi ulichokiongea.
Oh yeah.
Kwa hiyo umeboost, kuna kitu nasema umeboost esteem, namna anavyojisikia, umemboost.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kitu kizuri. Kuna wakati nakumbuka Tanzania Zanzibar waliweka utaratibu kwa wale ambao tena hasa kwa wanaume wenye tabia ya kukooa anapopita mwanamke ambaye nyuma amejaliwa mwenye makalio makubwa.
Ndio.
Sasa wale yani kwamba ile ikaonekana kama ni aina ya ukatili wa kijinsia lakini pia wa kisaikolojia.
Wa kijinsia, wa kisaikolojia.
Sasa wale wakajitetea kwamba sisi ni namna tu ya kumsifia, kuonyesha kile alichojaliwa. Hiyo
Na ndo mnakoaga hivyo hivyo.
Unajua ukatili wa kisaikolojia au ukatili wowote unabeba sura ya culture
Oh yeah.
mwingine na namna ambavyo mtu
anauwasilisha.
namna mtu anavyoelewa.
Yes.
Culture ina affect namna tunavyoelewa mambo. Wewe mfano ukisikia
Naitwa hapo.
unahisi nini?
Kwamba naitwa.
Rita anaita.
Anaitwa.
Yaani nataka nigeuke.
Wewe unahisi nini?
Experience za.
Sisi tu mtu kwamba ni ana clear zake tu throat.
Mimi nikipita hivyo eneo wanaume wapo. Nikasikia najua ananiita yeye, ana maongezi na mimi.
Unajua unaitwa. Wewe unageuka.
Awe pumbavu, sigeuki.
Yani Rita ni unazungumza according to experience.
Sipendi ujinga mimi.
Si ni ameeleza yeye ndio hivyo yeye.
No, yani ndio hivyo, ndio mnavyofanyaga.
Yeye ameeleza, lakini eti mimi nikimsikia mtu anafanya zake hivyo.
Kiuhalisia kabisa.
Kwanza kitu kinachojia kwamba ni mtu ambaye yani hana adabu,
Sasa.
Kwa nini? Kwa nini?
anajikoresha kuoresha. Hata sidhani kama
Na ndio maana sigeuki.
Kwa nini?
ananiita.
Kwa nini?
Sasa
Wanaume tumeumbwa na hii hapa hii.
Hamna lolote.
Hichi hapa hichi. Kwa hiyo mwisho wa siku waga ni kinawashawasha most of the time
Sio kweli.
Mbona akipita mwanaume mwenzio akiwashi?
katika koromelo letu. Kwa hiyo mwisho wa siku
Mbona
Mbona kipita mwanaume
mara
akipita mwanaume mwenzio
hajiwashi?
nyingi waga ni tunafanya hivyo.
hawashwi? Hakuna.
Kwa kinawasha akipita mwanamke.
Naam. Ala.
Ila hapo ndio hivyo hivyo. Anakuwa ala.
Ala. Kuna lile swali ambalo nililiuliza pale awali, lile la mara ya kwanza lile.
Oh yeah.
Unalikumbuka?
Si ile ya masuala ya kufiksisha ndio tukasema tumpe nafasi zaidi.
Ehe, ambapo tutasema tutakuja
Yes.
Ndio tumpe nafasi.
kulizungumzia kwamba mzee mtu mzima yule ambaye anayetoka na vijana,
Hivi ni vionjo.
Ndio.
watoto pia, umri wa mabinti zao,
Umri wa binti yake ama mjukuu wake.
Mjukuu wake kabisa.
lakini mbali na hao pia kuna wale mashangazi,
Mashangazi.
So mashangazi,
madada fulani hivi fresh.
Sio mashangazi.
mishangazi nito.
Kusema mashangazi ni wale madada akina baba.
Mishangazi.
Wale wanaitwa mashangazi.
Mishangazi.
Yaani
Au mashangazi.
Sasa hivyo ni mnasema ninyi, lakini sisi hapa tuliopo kwenye field
kwenye matamshi kuna shangazi na mashangazi. Ndio mnakutana nao mashangazi.
Mashangazi.
tunawafahamu mashangazi.
Sawa, hatujakataa ni mashangazi.
Hapo sasa ndio umesema vizuri mashangazi.
Ewa, madada fulani hivi smart. Na ile pia ni moja kati ya athari ya kisaikolojia ambayo ni
Ni athari ya kisaikolojia kama nilivyotangulia kusema. Mtu kuna kitu nasema anafanya regression, mtu anajirudisha nyuma. Kwanza inaweza ikawa ni athari ya kisaikolojia, kama ambavyo mtaalamu huyo niliwatajia anaitwa Sigmund Freud.
Oh yeah.
Yeye anaangalia makuzi tunaita sexual development, psychosexual development ya mtu. Yaani unajua hata hizi hisia za kimapenzi na zenyewe zinakuwa. Ni mlengo mwingine pia wa saikolojia. Kwa hiyo mwingine anaweza katika ule umri, kunaweza kuwa na sababu mbili za kisaikolojia ya mtu kupenda watoto wadogo. Kwanza anaweza kawa anafanya regression, maanake kujirudisha nyuma. Ina maana kwamba umri wake ni kama kujidogosha. Anajifanya mdogo. Yaani umri alionao haupendi.
Hajakubali kwamba yeye jigo.
Hajakubali. Jigo, yeah, exactly.
Ana baridi.
Kwa hiyo hajajikubali,
Kashapoa.
Yes.
kwa hiyo anaamua kufanya regression. Ni aina ya defense mechanism tunaita. Ni aina ya defense mechanism.
Oh.
Kwa hiyo anajiweka kule kwenye umri ambao sio wake, matokeo yake anajikuta anaingia kwenye mapenzi na kadhalika na watu wa umri huo. Kwa hiyo ni defense mechanism. Hataki kuukubali ukweli. Lakini pia inaweza ikawa ni fixation. Katika makuzi kuna kitu tunachokiita personality development, makuzi ya kihaiba kwa ndani. Haiba ziko za aina mbili, ya ndani na ya nje. Sasa hii tunaiongelea ya ndani. Katika Personality development au makuzi ya kihaiba ziko levels tatu.
Oh yeah.
Kuna ya kwanza inaitwa id, ID, nyingine inaitwa ego na nyingine inaitwa super ego. Hizi ni personality development ambazo wote tunazipitia. Id personality tunaita ni personality au haiba changa ambayo inakaa sana sana kwa watoto wadogo.
Okay.
Tabia yake ikoje? Mtu ukimkuta au mtoto ana tabia gani? Kwa mfano mtoto akisikia njaa, hasa yule mtoto anayenyonya kwa mfano, akisikia njaa ni lazima utoe nyonyo umpe, uwe
Oh yeah.
No option.
chooni, uwe bafuni, uwe kwenye daladala, uwe wapi. Sasa hiyo ni haiba ya mtoto ambayo tunaita id, ambayo tunaita kisaikolojia iko very primitive, yani haijakomaa, haiangalii mazingira, yenyewe inakidhi haja yake, njaa yake.
Haja yake.
Lakini ile personality ya pili inaitwa ego. Ego sasa inakuwa ni extension ya id, lakini yenyewe imekuwa inaanza kuangalia mazingira. Labda mtoto wa umri fulani, labda mtoto wa miaka 10 mfano mwenye njaa ni tofauti na mtoto wa miaka 2 anayesikia njaa. Mtoto wa miaka 10 kama uko kwenye daladala utamwambia sasa hapa shusu, unaona hapa sina chakula, subiri tukishuka tu nitakununulia kitu.
Yeah.
Na mtoto anaweza kuhimili.
Oh yes.
Lakini ukimkuta mtoto wa miaka 10 analia, ana njaa, analia, anataka umpe huko kwenye daladala, anataka umpe sijui huko kwenye eneo ambalo haliwezi, huwezi kumpa hicho kitu, ujue na huyo mtoto ana matatizo. Ina maana hajamachua kutoka kwenye ile personality ya uchanga ile.
Oh yeah.
Sasa kadiri tunavyokuwa ndo tunaingia sasa kwenye ile super ego. Super ego ni haiba ambayo yenyewe sasa imekomaa, inaangalia values, yani tunaangalia values, yani culture, mila zetu.
Oh yeah.
Tunasema lakini labda kule, mfano ukienda labda kama Zanzibar, we, naona kama hawalagi barabarani. Ile sasa ndo super ego, usile, nunua kitu utaenda kula nyumbani.
Hifadhi, unaenda kula nyumbani.
Yenyewe inaangalia morals and values, mila na tamaduni.
Tamaduni yetu.
Kwa hiyo mtu akidevelop akakua akafika kwenye hiyo, kuna vitu ataviangalia, ata reason kulingana na mila na tamaduni. Ehe. Sasa basi nini kinatokea? Kwa mfano mtu mzima ambaye tunamtegemea aishi kulingana na hiyo aina ya tatu ya personality, super ego, lakini anaishi kwenye id ile nataka nataka.
Super ego.
Kwa mfano mtu anayebaka,
Oh.
personality development yake haijaenda vizuri, makuzi ya kihaiba hayajaenda vizuri. Pale anaposikia kisaikolojia tuna shauku, kisaikolojia tunaita libido iko hai, hapo hapo anataka.
Shauku.
Lakini mtu mzima, kwa mfano wewe nyota, ukisikia libido yako iko hai hapa ofisini, hautamkamata huyu au huyu kwa vile una wanawake.
Haiwezekani, haiwezekani.
Utasema kwanza labda huyu sio mpenzi wangu, huyu hapa tuko
Oh yeah.
She's my sister.
ofisini. Unaona, hiyo ni reason inayotoka kwenye super ego, lakini haipo kwenye id. Umeona? Kwa hiyo wazee wanaotembea na watoto wadogo
Oh yeah.
Do.
wanaishi kwenye id, personality ya kitoto, haiba ya kitoto isiyoangalia mila na desturi, isiyoangalia mazingira yenyewe, nataka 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 nipe.
Na hiyo inaenda mpaka kwa mishangazi.
Ehe.
Si wazee, si watu wazima wote.
Alivyosema hivyo utafikia ni mee peke yake.
Lakini mashangazi wengi wanasumbuliwa na ile defense mechanism, yani hawajikubali.
Mishangazi.
Kwamba ejigo.
Ejigo anaona tu naweza nikadili naye. Ipo, lakini na pia ni tatizo la kihaiba, lakini mara nyingi ni kujirudisha nyuma.